Kwa sababu ni muda wake ambao tunatakiwa kumwombea na kuwaombea wale waliobaki, wawe na nguvu, yani Mungu awatie nguvu. Lakini mbali na hapo, Dida kama mnavyojua ameweka alama kwenye tasnia ya utangazaji, ameleta burudani pia kwa Watanzania na mashabiki zake. Ni hilo tu, ni kumwombea Mungu ampokee salama. Yeah.
Namna alivyokuwa anafanya kazi yake, kitu gani ambacho mpaka sasa hivi ukikikumbuka unasema kikweli nitamisi sana?
Tutamisi michambo yake kwa kweli. Michambo yake, lakini pia kwenye shughuli za watu alikuwa ni mtu wa kujitolea, na vitu vingine vya ucheshi ucheshi na kadhalika. Na pengo lake nafikiri sijui nani atakaa kwenye nafasi yake. Hilo tu, hakuna mengine. Kikubwa ni kumwombea binti yake awe na nguvu tu. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi huoni labda kwamba kunaweza katokea mtangazaji wa kuja kuliziba pengo lake?
Inawezekana, lakini hakunaga pengo la linazibwa na, yani kwa mtu yoyote. Na ndio maana Mungu akatuumba na jinsia tofauti, lakini pia na majina tofauti, rangi tofauti na uzao pia tofauti. Kwa hiyo hakunaga pengo la mtu linalozibwa kwa kikawaida, hakuna. Lakini pia tunaombea kwa sababu wapo watu ambao walikuwa wanapenda the way anavyo changamsha, the way alivyobadilisha tasnia ya utangazaji.